Mimi niwaambie tu ukweli, Jonathan Sowah hayuko sawa. Yule ana laana ya baba yake. Na ile laana itamsumbua kwa sababu amekuwa na haya matendo ya kupiga watu endelevu. Umeelewa? Unaona kwenye mechi ya fainali ya Yanga na Singida Black Stars alitaka kumpiga Diarra. Yanga wakaangalia wakaona hapa future hakuna. Yaani huyu hawezi kutufikisha kokote, wakamtema. Kutokana na quality yake alikuwa anaonyesha uwanjani, tukaona tumelamba dume. Simba Sports Club tukampa achane picha. Sasa ile laana ikaendelea. Umeelewa? Jonathan Sowah kiukweli inabidi watumie wasaa wamuombe Engineer Hersi samahani kama walivyofanya kwenye kuchana picha yake. Watumie njia ile ile kumwomba samahani Jonathan Sowah, laana itamwandama kwa sababu haya matukio ya kupigana pigana, nadhani hata kwenye mechi ya Stade Malien uliona kabisa anampiga kama golikipa ngumi hivi. Sema ndio hivyo, refa akateki fresh, endeleeni. Lakini mechi za Gaborone pia alirusha tena ngumi. Kwa hiyo yani ana muendelezo wa matukio ya kupigana. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunajua mambo ya laana na mizimu mambo ya ushirikina, yule kichwani kwake hayuko sawa kwa kweli. Ningemshauri au ningeshauri chama langu wamwombe msamaha Engineer Hersi Said aweze kutia ubani. Unajua kutia ubani ya Abdullah bila vile, unajua katoka Madina, katoka kuhiji. Kwa hiyo ni mtakatifu, akimwombea samahani nadhani Mungu anamsikia. Kwa hiyo wachukue wasawa muombe samahani Jonathan Sowah. Brother, kiwango kinalindwa na tabia. Kama una tabia mbovu kiwanjani, hicho kiwango unakionyesha saa ngapi? Kwa sababu zile ni tabia ambazo tunaziona mbele za watu. Hebu niambie, akiwa peke yake ana tabia gani? Haya, akiwa kwenye mazoezi anafanya nini? Kama kwenye mechi anaweza kufanya vile. Yaani Jonathan Sowah siku akipata beki msumbufu, yani ni red card inayotembea. Yaani anambugudhi bugudhi, anamgonga gonga mgongoni, anamfanya nini, ambaye unasemaje zile, unajua ile red card. Kwa hiyo ukisema mchezaji unamsajili kwa kiwango, hapo tunadanganyana kwa sababu kiwango kinalindwa na tabia. Na yule jamaa ana tabia mbovu. Yaani mwanangu katika wachezaji wana tabia mbovu katika ligi yetu na yeye ni miongoni mwao. Kwa sababu kile kiwiko kaenda kampiga Himid Mao maksudi. Na nashangaa mpaka sasa hivi kamati ya masaa 72 haijaposti. I don't know why. Wakati kwa Ibrahim Bacca hakuchelewa. Baka kipindi amecheza ile faulo kule Mbeya, sio mchezea nani, nishaanza kumsahau jina lake. Hawakuchelewa kutoa ule mkeka ule. Najiuliza kwa nini hapa kwa Sowah mkeka unachelewa. Na sio Sowah peke yake. Waliocheza matatizo kama yale walikuwa wachezaji wawili. Kiungo wetu namba 6 yule Alassane Kante. Umeelewa? Alassane Kante naye alienda kumpiga Fei buti. Kile sio kitendo cha kiungwana. Msishangae nimevaa jezi alafu naongea maneno. Mimi naitakia heri timu yangu kwa sababu wale wachezaji wanaonekana wana tatizo la saikolojia. Kwa sababu unafanya tukio kama lile, kamera zinakuonyesha. Ukipigwa faini, na faini ya sasa hivi inajulikana ni mechi 5. Ukipigwa faini tayari ushaikosti timu. Na umeikosti timu tayari ushamnyima kocha uwanja mpana wa kufanya maamuzi. Leo hii tunaenda kwenye dabi. Yule pale tena Sowah atafungiwa, yani Sowah ni lazima.
Mechi 5.
Mechi 5 zile Sowah no discussion. Huyu Alassane Kante ndo tunamdiscuss na yeye akifungiwa mechi 5 tayari pale kiungo ya kati tayari shalegalega.
Na mbaya zaidi CAF pia napo na adhabu ya red card.
Na CAF tena na red card. Na maana wale wachezaji kuna kitu kimoja kinachowasumbua, wale wachezaji wanadharau. Mchezaji kama Alassane Kante anadharau kwa sababu wewe huwezi kuwa timu kubwa kama Simba unaenda kumpiga Faisal Mabuti. Wakati Azam kwa Simba, Azam yuko chini hata kirenki. Unaenda kumpiga Faisal Mabuti unategemea nini?